Gilly Bonny Online TV.
Ziara hii ni ya mbunge, na mimi kwa historia nilionayo kwa jiografia ya jimbo letu la Arusha, hatukuwahi kupata mbunge wa sampuli hii. Ninyi ni mashahidi, na hata leo mimi sikuwa hata na sababu sana ya kuja. Tulikwisha maliza kazi, mimi ninachotakiwa ni kukaa ofisini kufuatilia vile vitu anavyofanya, walivyoeleza wananchi, tulivyoomba wananchi, anavifuatilia. Lakini mimi nimshukuru sana mbunge huyu, ni mbunge wa mfano. Tangu amechaguliwa, mbunge mwingine ingesema akatafute sehemu apumzike kwanza, aje baada ya miezi 6 au mwaka mmoja. Lakini naamini amechaguliwa hata hajaapishwa, ameanza kazi. Nafikiri mliona, hata kama sio kwenye kata ya Moshono, si ndio?
Ndugu wananchi, kama walivyosema viongozi hapa, leo tumekuja kwenye ziara yetu ya kazi. La kwanza ni kuhusu umeme, na baadaye tutawapa nafasi wote watasema. Mmeniambia watu wa Mtoni kuna eneo limeachwa kama kisiwa, mmeshakuja mkapimiwa mara nyingi, lakini hakuna matokeo yaliyoonekana. Tumekubaliana na watu wa TANESCO kwa kuanzia ndani ya wiki hii walete angalau nguzo 40 za kuanzia, ili baadhi ya watu wachache wakati wanapata umeme na sisi tupate muda wa kwenda kujenga hoja kule mbele ya safari, ili zije nguzo nyingine nyingi zaidi. Lakini tumeomba fedha nyingine nje ya budget kiasi cha bilioni 2 ambazo tayari zimeshapitishwa na wahusika wake wanatakiwa waje kuanzia mwezi huu wa kwanza. Baada ya hapa tutakwenda kuongea nao, kwa sababu kwa mujibu wa ratiba walisema watakuja kuanzia leo. Kwa mara baada ya hapa tutawapigia simu tujue wamefika wapi, na nimekubaliana na TANESCO hizo bilioni 2 zitaenda kwenye kata tatu: kata ya Olmot, kata ya Telat pamoja na kata hii ya Moshono, hasa eneo hili la Mtoni. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kwenye swala la umeme kwa kushirikiana na diwani wetu wa kata, kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu wa mtaa. Ni masuala ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi, na mimi naomba wananchi mtuamini, mtakwenda kuona mabadiliko makubwa sana kwa vitendo ndani ya muda mfupi. Uchaguzi wa mwaka jana haukuwa mwepesi, shughuli ilikuwa pevu kidogo. Kwa hiyo tunataka tufanye kazi kama tukipewa uhai huko mbeleni, tusiteseke kama tulivyoteseka kwenye uchaguzi uliopita. La pili, mmesema kuhusu maji. Nimesema kwenye mitaa ambayo nimeshapita ya kata hii, kama kuna kata ina shida kubwa ya maji ni kata ya Moshono. Mitaa yote niliyopita vilio ni vingi. Tunakwenda elekea ni kati kule, lakini nimeshapigiwa simu na wananchi, nimeshatumiwa ujumbe na wananchi, wanasema kabisa wao kwa upande wao, wengine mpaka wana miezi 6 hawajawahi kuona maji. Hapa leo mmetuambia kuna watu wana mwezi hawajaona maji, wengine wiki 2 hawajaona maji. Kwa hiyo changamoto ya maji kwenye kata hii ya Moshono, kwenye mitaa yote 9, nataka niwaambie ni changamoto kubwa sana. Tunafahamu serikali ina mipango ya kutatua changamoto ya maji kwa jiji zima la Arusha. Tunao mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520. Lakini hile ni mipango ya muda mrefu. Wakati tunasubiri mradi mkubwa ukamilike, leo tunaishije? Na serikali hii nataka niwaambie, imetafuta maji hapa mjini imekosa kwa sababu hakuna chanzo. Imebidi kutafuta maji kutokea Kilimanjaro. Sasa hivi kuna bomba kubwa linatoka Kilimanjaro, kuna visima vimechimbwa kule kwa ajili ya kuleta maji hapa. Kazi imeshakamilika kwa 80%, bado 20% ambayo wametuambia wanatarajia itakamilika mwishoni mwa mwezi wa 4. Na tayari kwenye kata hii wameshajenga matanki mawili, tanki moja la lita milioni 1 na jingine la lita 500,000, ambayo sasa bomba likishaunganishwa hii changamoto ya maji huku itakuwa ni historia. Ambacho nimezungumza nao, tunaishije kabla ya kufika mwezi wa 4 mwishoni na mwezi wa 5? Sasa hivi kuna mpango gani wa muda mfupi? Wametuambia kwanza chanzo cha maji ambacho tunategemea kwenye kata hii ni chanzo cha Machali, na uwezo wake ni kuzalisha maji lita 12,000 kwa siku, Lakini mahitaji ya kata nzima ni zaidi ya lita 50,000 kwa siku. Ni kwamba hata wafanye miujiza namna gani, yale maji hayawezi kutosha kuhudumia watu wa kata hii. Ambacho tumekubaliana sasa kama njia ya muda mfupi, kwa sababu ilibidi baada ya kukutana na changamoto kwenye mitaa mingine tulioanza nayo, tukae nao tuseme sasa tunatafutaje majawabu ya muda mfupi. Wako baadhi ya viongozi wametushauri ambao ni wenye viti wa mitaa, diwani huyu pamoja na viongozi wengine wa serikali na viongozi wa chama kwenye ngazi zinazohusika. Wamesema wakati tunasubiri ule mpango, kuna mawazo walitupatia ya namna ya kupunguza kero hiyo kwa muda mfupi. Yapo maji ambayo watu wa AUSA wameyatoa kutoka Nduluma ambayo yameshafika mpaka Boma Siara. Tulichowaomba sasa, kipindi hiki tunasubiri mradi mkubwa, watoe bomba jingine kutoka Boma Siara waje waunganishe kwenye mfumo wa maji yale yanayotoka kule Machali ili yaweze kuingia kwenye kata ya Moshono. Wakifanya hivyo, maana yake kiwango cha maji kitaongezeka, makali ya mgao yatapungua. Na nimewaomba watuambie hiyo kazi itakamilika ndani ya muda gani. Wametuambia toka jana kwamba hiyo kazi itachukua wiki 3, itakuwa imekamilika na tutaanza kuona mabadiliko makubwa ya shida ya maji kwenye eneo hili. Mimi ombi langu kwenu wananchi, naomba tuendelee kuwa watulivu. Hilo jambo tunalifahamu, na mimi mwenyewe nitafanya ziara hapo bomba lilipoishia. Nataka nikashuhudie, nikaone ndani ya hizo wiki 3 wanaanzaje huo mchakato, bomba zinafika lini, na tuanze kuona matokeo ya maji kwa wananchi hapa haraka iwezekanavyo.
Ni barabara. Eneo letu pia lina pande mbili. TARURA imetengeneza barabara kutoka Laizer imeishia sehemu fulani, lakini pia kuna barabara hii inayopita hapa lakini haingii kwenye ule mtaa. Sisi wananchi wa eneo lile kupitia mwenyekiti wetu wa mtaa aliweza kutuhamasisha, tukachangishana fedha, tukatafuta greda likaja likasembua. Kwa hiyo sasa barabara ile imeanza kuonekana. Letu tulikuwa tunaomba angalau wananchi wale, ili barabara iweze kupitika muda wote, tupate vifusi vya malori hata kama ni 10 tu, ili wananchi wale waweze kusaidika, kwa sababu kishatokea wakati wa mvua ni kwamba kule akina mama iwe wajawazito au nini hawezi kwenda maeneo yote ya vituo vya afya, tukianza na zahanati yetu iliyopo hapo.
Kuhusu barabara na yenyewe ni changamoto kubwa, tumeona maeneo mengi, lakini mmeniambia kuna eneo moja mkipata vifusi kama 10 hivi. Nilikuwa namuuliza mtaalamu akasema zile fuso, kuna fuso na mende. Mlikuwa mnazungumzia fuso au mende? Kwa sababu mende moja ni kama fuso 4. Ukizungumzia mende 5 unazungumzia fuso kama 20. Mimi hapa nawaahidi leo tutaleta mende 5 wakati michakato mingine inaendelea, lakini tutampa nafasi mtu wa TARURA atasema zinakuja lini na kwa utaratibu gani kabla mvua ijaja, ili tuweze kupunguza changamoto kwenye maeneo hayo. Lakini pia kwenye barabara ya Olkerian na yenyewe pia tuliwaomba watafute mkandarasi angalau aangalie namna ya kurekebisha rekebisha kabla ya changamoto haijaanza. Tutampa nafasi ataisemea na yenyewe.
Alilosema mjumbe mmoja kwamba kuna kilomita 1.2 ya barabara iliyochongwa alikuwa anahitaji vifusi. Nafikiri Mheshimiwa mbunge ameliongelea. Kwa hiyo mimi baada ya wiki 2 kuanzia sasa hivyo vifusi vya Mheshimiwa mbunge alivyoahidi vitakuwa vimefika.
Sema kuhusu maji, na bahati nzuri kama kuna kata ambayo ina shida kubwa ya maji ni kata hii ya Moshono. Kama kuna mtaa una vilio vingi vya maji ni Olkerian kati. Wako baadhi ya wananchi walikuwa wanatuambia wana muda mpaka wa miezi 6 hawajapata maji. Kabla ya kuanza ziara niliwaita watu wa AUSA ofisini, nikataka wanipe mpango waliokuwa nao wa maji kwenye kata hii. Wakaniambia tayari kuna bomba lilishaletwa la inchi 3. Nikawaambia sawa, mmepeleka bomba la inchi 3, je, mmeanza kuwapelekea watu maji? Wakasema bado. Nakumbuka tuliongea siku ya Jumamosi, wakaniambia Jumapili hawawezi kufanya kwa sababu ni weekend. Tukaambia haiwezekani, nendeni mkafanye kazi hata kama ni weekend. Wameniambia wameshaanza kuja kuunganishia watu na mwenyekiti amethibitisha kwamba aliwaona wanafanya hiyo kazi.
Kwa upande wa Olkerian Kati kulikuwa kuna changamoto. Ukifika hapo chini kidogo kuna line tunailaza ya nchi 3, na ile nchi 3 ilikuwa inaishia mita 880.
Sasa hivi tunaisogeza mpaka mita 1100. Kazi hiyo ilishaanza toka juzi. Kwa hiyo nafikiri itapunguza kwa ile adha aliyosema bomba linaishia baadhi ya maeneo, baadhi ya maeneo hayafiki. Lakini kwenye mradi mkubwa hakuna kata iliyoachwa, hakuna mtaa ulioachwa, hakuna nyumba iliyoachwa. Laini zote zimefika. Kwa hiyo na uhakika kabisa baada ya mwezi wa 6 itakuwa hiyo ni historia. Lakini kwa kipindi hiki kifupi tunashughulikia ile line ya inchi 3 isogee kwa urefu wa mita 1100 kutoka 800.
Mpango wa serikali wa kuleta maji upo. Tunao mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520. Changamoto ya ule mradi umesemwa sana na umechelewa kufika kwa watu. Sasa hivi maji tunategemea kuyatoa kutoka kule Kilimanjaro, na bomba limeshatengenezwa kiwango cha asilimia kama 80, bado asilimia 20. Nimewauliza, wameniambia hadi kufika mwezi wa 4 mwishoni watakuwa wameshakamilisha kuleta mtandao kutoka Kilimanjaro kufika kwenye kata hii. Na bahati nzuri kata hii tumejenga matanki mawili. Nafahamu kwa sababu nilikuwa mkuu wa mkoa, nilikuwa nasimamia huo mradi. Kuna tanki moja la lita milioni 1 na tanki la pili la lita 500,000. Yote yataunganishwa na maji na changamoto ya maji itakuwa historia. Ambacho nimewaambia sasa, wananchi watasubiri mpaka mwezi wa 5 ndio wapate maji. Tuna mpango gani wa muda mfupi? Wameniambia kuna bomba jingine limeshaletwa mpaka maeneo ya Bomasiala kule Balaa. Tumekubaliana nao sasa hivi watafute mabomba mengine, wavute lile bomba walete waje waunganishe kwenye mfumo wa hapa kupitia chanzo chenu cha Machali, ili tuweze kupata maji kwenye kipindi hiki cha muda mfupi tunasubiri mpango ule wa muda mrefu. Na wameniambia huo mchakato utatumia wiki 3 kuanzia jana. Mimi nimeanza kuhesabu leo, sio siku 21 tena, zimebaki 22. Watayatoa pale, watayaleta ili yaungane na chanzo cha Machali, mambo yaweze kuwa rahisi zaidi.
Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wingine ni Link Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja. Badala ya kulipia milioni 2.5 kwa awamu mbili, na sasa utalipia milioni 2 tu kwa awamu mbili. Ofa hii ni ya muda, wai sasa. Kati ya viwanja 300 vimebaki viwanja 100 tu. Mradi wetu upo Vikindu mjini, kilomita 1 kutoka barabara ya Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali za serikali, shule za serikali, bila kusahau barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu ni tambarare vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na utapatiwa nyaraka zote za serikali. Kwa maelezo zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Link Tanzania. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.